Wenyeji wa CHAN 2024-25 Tanzania, Kenya na Uganda katika safari ya kufuzu robo fainali. Michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN imepata ladha ya kipekee baada ya kuchezwa katika ukanda wa Afrika Mashariki ikishirikisha Tanzania, Kenya na Uganda kama wenyeji wa pamoja. Hatua hii imekuwa ya kihistoria kuwa ni mara ya kwanza mataifa matatu ya ukanda huu kushirikiana kuandaa mashindano makubwa ya CAF. Tuanze na Tanzania. Tanzania ikicheza michezo yake katika viwanja vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na Amani Complex Zanzibar, imeonyesha dhamira kubwa ya kutumia faida ya wenyeji. TAIFA Stars wanaocheza CHAN wamekuwa wakipata sapoti kubwa kutoka kwa mashabiki, kitu ambacho kimewaongezea morali uwanjani. Ushindani wa awali dhidi ya wapinzani wao katika kundi umeweka matumaini makubwa ya kuvuka hatua ya makundi na kufika robo fainali. Haikuwa rahisi kwao, ila kujituma kwa wachezaji uwanjani, mshikamano wa viongozi wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na wananchi, juhudi na nidhamu imewafanya waweze kufuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza katika mashindano hayo. Tanzania walishuka dimbani Benjamin Mkapa dhidi ya mataifa manne wakianza na Burkina Faso, Mauritania, Madagascar pamoja na Central Africa, wakipata ushindi mara tatu na kutoa sare moja na kufanikiwa kufuzu kwa kuongoza kundi B na alama zao 10. Na sasa twenzetu nchini Kenya, ikiwa mwenyeji kupitia viwanja vya Moi Kasarani na Nyayo jijini Nairobi, imekuwa na changamoto za maandalizi ya muda mfupi, lakini timu ya Harambee Stars imeonyesha maandalizi mazuri. Kikosi hicho kimecheza kwa nidhamu, kujituma, kikitafuta kurejesha heshima ya soka la Kenya katika ramani ya Afrika. Michuano hii pia imekuwa nafasi ya wachezaji wa ndani kujitangaza na kuongeza uwezekano wa kuvuka hatua ya makundi kuelekea robo fainali. Kenya ilishuka dimbani mara nne ikiwa dhidi ya DRC Congo, Angola, Morocco na Zambia, wakiwa wameshinda michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja na kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali wakiwa wanaongoza kundi A kwa alama 10. Twenzetu tukatazame Uganda. Uganda mwenyeji katika viwanja vya Namboole na St Mary Kitende imekuwa ikitegemea nidhamu ya soka lake na uzoefu mara kwa mara katika michuano ya CHAN. The Cranes wakiwa na historia ya kushiriki mara nyingi, wameonekana kama moja ya timu zenye nafasi kubwa za kufika hatua ya mtoano. Ushirikiano wa mashabiki na wachezaji umekuwa nguzo muhimu katika kusaka nafasi ya robo fainali. Haikuwa nyepesi hata kidogo kwa Uganda kuvuka hatua ya makundi, kwani walianza vibaya dhidi ya Algeria wakipoteza kwa mabao 3-0, lakini imani ya Uganda katika wachezaji wao haikuwa ni ndogo na walirudi tena uwanjani wakicheza michezo miwili ambayo ni Guinea na Niger na kuibuka na ushindi kwenye michezo hiyo. Lakini hawakuishia hapo, wakarejea tena dimbani Agosti 18 dhidi ya Afrika Kusini, na haikuwa mechi nyepesi kwa Uganda, kwani walishatanguliwa kufungwa hadi dakika ya 83, ubao unasoma 3-1, lakini vijana wa Yoweri Museveni chini ya kapteni wao kijana mdogo Allan Okello wakafanya comeback ya maana na dakika 90 zinakamilika pale Nelson Mandela, Kampala, Uganda, ubao unasoma Uganda 3 Afrika Kusini 3 na Uganda kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali wakiongoza kundi C kwa jumla ya alama 7. Kwa ujumla, kuwa wenyeji kumeongeza faida ya kushindana kwa mataifa haya matatu. Vumbi la mashabiki, hali ya hewa inayowezesha wachezaji pamoja na hamasa ya taifa zimekuwa silaha muhimu katika safari ya kutafuta robo fainali. Aidha, maandalizi ya pamoja yameimarisha mshikamano wa Afrika Mashariki kisoka na kijamii. Hii ni CHAN 2024-25 pamoja Afrika, wakati umefika, tunasonga mbele. Kwa niaba ya wote walioandaa taarifa hii, mimi ni Abednego Shadrack Luoga wa UBA Kigoma.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our